Kufanya vipi ili tuweze kurudi tena nchini kwenu. Kwa ndo hivyo ninavyokuambia. Kwa pale kuna makaratasi yakawepo pale, masuala ya kusaini saini, maana ukiingia una saini, ukitoka lazima usaini. Kwa sisi kusaini tulikuwa tunakataa, tulikuwa hatutaki kusaini.
Ina maana hamtaki kutoka, maana mgomo unaendelea.
Hatutaki kutoka, tunataka tukae humu humu.
Yaani mgomo unaendelea.
Lakini sasa mwisho wa siku pia ikafikia stage nini hadi balozi wetu wa Tanzania pale akaja. Balozi wetu pale wa Tanzania alivyokuja huku na huku kaongea ongea maneno sana, akaniambia si hamtaki kusaini, mimi nitachukua hiyo karatasi namsainia mtu mmoja mmoja bila kusaini, na endapo mkifika Bongo basi nitawapiga miaka mingi nyinyi. Ah, tukaona so swala so poa, ngoja tu tusaini, tutafanyaje? Kweli pe tukaongea ongea pale talking shit sana pale, matusi nini akawa mengi. Kwa ndo hivyo, lakini pia haijasaidia kitu. Kwa ndo hivyo tukarudishwa sisi mpaka maisha haya hapa ya Bongo. Maisha ya Bongo pia napo ndo kama hivyo, umetoka kule maisha mazuri, unarudi Bongo kwenye maisha ambayo ni ya tabu sana.
Nataka kufahamu ulivyofika Bongo, yani baada ya kurudishwa vile. Waga kuna nini kinaendelea, kwamba unatua tu unaachiwa, ama labda kuna utaratibu unafuata ili uendelee kurudi uraiani, ama tu ukishatua pale airport kila mmoja anaenda makwao?
Hapana. Yaani ukishatoka kule South Africa umerudishwa na ndege ya Umoja mpaka hapa Tanzania, huwezi tu ukaachiliwa hivi hivi, yani eti uachiliwe tu upewe go ahead eti wewe nenda. Hapana. Yaani wanaofanya hivyo ni mataifa mengine, wa Nigeria, kwa Somalia, wa Zimbabwe ndo wakifika wanaachiliwa. Ila sisi Bongo ukishatua tu airport pale, kwanza wanakutana na watu wamenuna afu wana roho mbaya, mixa na matusi. Mixa ni na matusi yani na hadi bunduki. Sasa si majambazi jamani, mnatushikia na mabunduki. Kwa pale mnapanda gari mnapelekwa hadi kituoni. Kwa kama vituo vimejaa kwenye baadhi yenyewe ya mabaharia, sasa mtapelekwa vituo tofauti tofauti. Mwingine unakuta anapelekwa Oysterbay, mwingine Keko, mwingine Ukonga, wapi. Kwa yani unakuta kutokana na kituo tena, maana si wengi, kama mpo 100 mwezi mkapelekwa wote Oysterbay 100, mtajaza kituo. Kwa mnapelekwa kimafungu mafungu, nyie mtaenda kituo fulani, nyie kituo fulani. Kwa ndio hivyo, ni system yao ndio wajiwekea hivyo. Na hapo hapo bado tena pia ukishafika kituoni, kama una ndugu wa kukufuatilizia, na hamna mtu wowote unaofahamiana naye unaojuana naye, basi wewe unaweza ukakaa ndani miezi 6. Unaweza ukafungwa miezi 6. Kama una mtu wa kukufuatilizia basi ishara unatoka nje. Unatoka nje, akitoa faini unatoka nje.
Sawa, kwa wewe ulipofika ikawaje utaratibu wako?
Kwanza mimi bwana, nilipofika kutokana na maisha niloondoka hapa Bongo, sina mawasiliano na baba wala na mama wala sina mawasiliano na mtu wa aina yoyote. Lakini pia kuishi na watu au kutambulika na watu pia napo pia inasaidia. Mimi nakumbuka niko maisha ya South Africa, nimekamatwa na huyo mshikaji wangu. Mshikaji wangu yeye kabaki kule kule, lakini mimi pia ndo nikarudi. Lakini pia maisha yale ya Lindela tuliokuwepo tunaishi mule, maisha ya Maseroni, nikaja kufahamiana na huyo mshikaji wangu anakaa Kawe. Huyo mshikaji wangu mimi ndo ananisaidia. Na huyo mshikaji wangu mimi akawa hajui kama mimi na make hela mule ndani. Nika nimemwambia bwana, mimi hapa nina kiasi kadhaa ambacho mimi nimekipatia mule mule maisha yale. Akaniambia kweli? Nikamwambia kweli. Nikamwambia basi da, fanya fanya ufanyavyo, mjomba wako atakapokuja kukutoa jaribu kuongea naye basi anitoe na mimi, akutoe na wewe mwenyewe pia, ili sasa akishakutoa wewe na akishanitoa na mimi, mimi nitamlipa hela yake, hela hii hapa mimi ninao nimeipiga dosho. Akaniambia kweli? Nikamwambia kweli. Kweli. Yule mshikaji wangu alikuwa na namba za wajomba zake, yani alikuwa na namba za ndugu zake. Kwa mjomba wake ndo changanyani, yani changanyikeni changanyikeni, yani ni mtu harakati harakati, yani mjanja mjanja, Kwa yeye ndo akawa ametufuatilizia mpaka sisi tumepata upenyo wa kutoka.
ana connection.
Na tumetoa faini yao na hela nyingine bado tena pia tumebaki nayo. Kwa sasa ndo tukafanikiwa hapo kutoka, mpaka mimi yani sina sehemu yote ya kwenda. Maana akaniambia kwa hiyo mwanangu, sasa itakuwaje, wewe unaenda wapi? Nikamwambia mimi sina sehemu ya kwenda, mimi naondoka maisha haya ninavyokuambia, sina mtu yani na habari ya mtu aina yoyote. Kwa kama vipi, twende tu kwenu.
Yaani wewe upo wewe kama wewe.
Nipo mimi kama mimi.
Hakuna cha baba wala mama.
Na sijui yani muda huu endapo kama mzima au la au vipi. Kwa mimi nikaondoka naye mpaka Kawe. Yule mshikaji wangu kwao Kawe. Kwa tukaenda mpaka Kawe.
Kwa ndo hivyo.
Baada ya kufika Kawe kawaje?
Baada ya kufika Kawe tena kutokana na harakati harakati pale za Kawe, huku na huku tayari unajua ushazoea maisha fulani, yani ushazoea maisha fulani ulikotoka. Yani akili haikupi kabisa, yani unaona yani kama ni pae vile niwepo kule kule tena. Lakini ndo hivyo tena, no way, ishatokea. Utafanyaje? Inabidi ujipange na upya tena ili uweze kusafiri tena, uweze kwenda tena. Lakini pia mimi sikulizika na maisha yale. Na ule mshikaji wangu naye kutokana na prosesi zake naye bwana mjanja mjanja. Kwa katika harakati za kuchukulia na maelezo hivi, kuchukulia na maneno maneno, naye kumbe ana asili ya upigaji upigaji, yani ana asili ya udokozi udokozi, mwizi mwizi na mazingaombwe zingaombwe fulani.
Okay. Mjanja mjanja naye.
Ni mjanja mjanja, yani mtundu mtundu yani niseme.
Sawa sawa.
Kwa katika na harakati harakati zile alizokuwepo nazo ule mshikaji wangu bwana. Kutokana na mimi mwenyewe maisha nilokuwa naishi pale mkoa niko postasi, yani siyapendi, yani sitamani. Kwa inabidi sasa tupange plani. Tupange plani, yani tupange njama ili tuweze kufight kinjia yani yoyote ili tuweze kupata hela, tubangaize, tufanye tufanyavyo ili tuweze kurudi tena. Kwa ndo hivyo dili nini?
Kwa mambo mkawa mnafanya vitu vingi hapo.
Kwa bwana dili ndo zikawa zinaenda kama hivyo ninavyokuambia. Ili lengo nia na madhumuni nini, tuweze kumake hela ili tuweze kufanya process zetu, tuweze kurudi kule kule tulipotoka. Kwa bwana sisi yani dili yote inayotujia kichwani ilikuwa tulikuwa tunapita nayo. Ili mradi tukishaona dili tukipiga tunapata hela, kwa sisi tulikuwa tuchagui, tunaenda nayo. Dili hizo yani ni za watu wawili tu, mimi na wewe mshikaji wangu.
Okay.
Kwa ndo hivyo yani.
Kwa mko mnapiga dili gani?
Ni dili nyingi tu, yani za utapeli, yani ni dili nyingi mno sana ninavyokuambia.
Tutajie zozote hata mbili tatu.
Hata mbili tatu nne tano. Sasa kwa bwana dili langu la kwanza kabisa ninavyokuambia ndo naenda kupiga na mshikaji wangu. Maana mshikaji wangu yeye, yani yeye uwe mshikaji wangu, yani ana babu yake, babu yake ni mtu wa vidawa dawa. Kwa alishampaga paga vidawa dawa, kwa utundu utundu wote anauweza. Kwa dili letu la kwanza kabisa tunalopiga, nakumbuka bwana, hiyo niko zetu pale yani kipindi hiko bwana, nakumbuka stendi iko Ubungo. Stendi kuwepo Ubungo pale, kwa unajua kutokana na changanyikeni ya watu wengi. Kwa unakuta mtu katoka Mwanza huko, mtu katoka Shinyanga, au katoka Bukoba huko, ndo kwanza anatua jiji la Bongo, anakutana na kisanga kama hicho, afa anakutana na sisi. Kwa unakuta mtu kafika mpaka pale. Akishafika mpaka pale tu unakuta ana mizigo kibao, afu ukiona mbona hii mizigo kama mali, na kweli ubahatishi ni mali kweli. Unaona yani akishafika pale tu ndugu yake kashampa direction zote na kikaratasi chake cha namba, ukifika tu bwana wewe omba simu tu piga. Kwa unakuta anakutana na watu kama sisi, na sisi tukishaona tu watu kama wale wameshuka, tunakopa tunawachangamkia nini, tunakopa karibu karibu yao, tunawapetipeti nini. Kumbe sisi nia na madhumuni ili tuweze kufanikisha majambo yetu.
Okay.
Kwa bwana huku na huku wakawa wanataka simu apige. Wanataka simu apige, kweli simu tumempa vizuri apige, lakini yeye na madhumuni tukamwambia hebu subiri kwanza, hebu tugee mizigo yako ili tuweze ili yani tuweze kukusogezea yani vizuri zaidi, yani endapo yani unapokwenda. Kwa unakuta naye kutokana na population ya watu anashangaa shangaa nini, unakuta si mizigo tunapita nayo. Mwenzangu anamsaundisha saundisha, mimi huyo anaondoka na mizigo, kwa mwenzangu naye anajikuta ana escape vizuri, kwa unakuta ndo mtu mjinga kaibiwa design kama hiyo. Kwa design nyingine unakuta nilikuwa napiga hadi Changanyikeni hizi dili nyingine hizi Kariakoo. Nishapiga sana dili nyingi sana Kariakoo. Muda mwingine unakuta pale wanakuja mabosi. Mtu unakuta anakuja yani anataka dazeni ya nguo kibao, aidha t-shirt au suruali au sendozi. Anataka mzigo wa maana, unakuta ana duka lake mkoani, anakuja kununua pale kwa bei ya jumla. Kwa unakuta lazima muda mwingine aonane na mimi. Na mimi tayari muda huo tayari nishajipiga piga na vidawa dawa vangu vya marashi ya kupaka paka, vingine vya kutafuna tafuna mdomoni. Kwa chochote ninachokwambia tu, yani lazima uniitikie, lazima useme yes.
Unajikuta tu unakubali.
Unajikuta tu unakubali. Kwa unakuta namwambia mimi bwana nihesabie hapo kiasi cha pesa chochote unachokihitaji ili niweze nikakuchukulia mzigo. Mimi duka langu lile kwanza nimependeza, lazima uniamini ujue mimi ndo nanilio mwenye duka.
Maana uwezi eti ukaenda na ukaongea na bosi eti uwe mchafu chafu, saa hata atakuwepo tena huyo atakuwepo anaruka. Kwa lazima ukute nimekula silver zangu kali nini, jinsi yangu kali, labda kali au sendozi kali.
Yaani mtu hana mashaka na wewe.
Ana mashaka. Na mimi mwenyewe pia natoa simu yangu najifanya nani najichatisha, naongea nini, namwambia nishatuma mzigo bosi, unakaribia mkoani. Kwa ananiamini, anaona huu kweli. Kwa nakuta yeye ananipa milioni 5, milioni 6. Mimi kwa naenda pale, naingia kwenye duka nafanya nanunua vitu. Maduka yenyewe underground, nimetokea huku nimeingilia huku narudi mpaka pale naeka pale pale. Yani namwekea kabisa mizigo hata mitatu minne, afu nikitoka hapo kishada. Hasa milioni 5 nikishanunua hata mizigo ya laki au 200,000 nimekuwekea pale pale karibu bosi. Mimi nina hasara gani? Utaondoka nayo tu mizigo hiyo hiyo ya 200,000 hivi inakutosha.
Yaani unamzugia kwamba unaendelea kufuata.
Naendelea kufuata, naambia yani wewe iti vumilia bosi, kuwa kidogo mvumilivu. Kwa nakuta ananiamini kweli kweli. Kwa mimi tayari nishakuwa mpigaji na ngoja nikupige unijui kumbe. Kwa ndo hivyo. Muda mwingine sasa nikawa nimebadili kwa roho hadi nimebadili kwa roho kweli kweli. Nilikuwa naingia hadi kwenye dili sasa, yani zile za kama vile uganga. Unakuta niko zangu Kariakoo pale pale maeneo fulani hivi. Nadhani wenyewe wanajua, sio sitaweza kutaja sana. Wenyewe nadhani hata kidogo waloibiwa ibiwa huko cha nyuma au endapo mpaka sasa hivi mnaopigwa msije mkaja kusema mimi nishaacha.
walopigwa
Kwa ndo hivyo. Kwa nakuta nipo kwenye mitaa yangu hapo Jidai, niko na chafu zangu au niko na wanangu wakali kabisa. Kwa nakuta sasa nikishamuona bwana huyu ng'ombe anakuja. Na ng'ombe si anajulikana tu.
Yaani ng'ombe kwa maana mtu ambaye mshamba.
Anashangaa majengo marefu, anajua sijui atamdondokea au vipi. Kwa anakutana na kibamvua kama changu mimi. Maneno mengi. Anakuwa anashangaa watu tu, kaenda huku, akashangaa basi limeenda huku, mara limerudi huku. Kila mtu na pukurushani zake. Na sio kama watu wa pale walikuwa pale hawajui, wanajua kabisa michezo yetu sisi 1 2 3, lakini tena ndio hivyo. Mission Town.
Kila mtu na maisha yake.
Kila mtu na harakati zake, usimfuatilizie mtu maana utakuwa ni ukuda.
Kwa kumbe hata wale watu wengine ambao wako town pale labda wanakuwa wanajua huyu mtu labda ni mwizi au ni nini, na bado wanawaficha.
Wanajua vizuri tu kama sisi zile bwana ndo mingo zetu, yani maana sisi wenyewe ndo tupo kwenye pagamisa zetu kama zile. Kwa yani wanaelewa vizuri tu, ila hawezi sasa akaongea au hawezi akamsanua yule kolo ambaye tunayemuibia. Kwa tena hapo utakuja kusababisha mtafaruku mkubwa tena. Mimi nipo kwenye upande wangu wa riziki unaniharibia. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia sitoweza kukubali. Kwa yani mambo ndo yanaenda kama hivyo. Kwa ndo hivyo. Mshamba kama yule anapigwa kimaneno, yeye mwenyewe anakaa anatulia. Niko na mwanangu wa faida kama kawaida. Yupo katikati mchizi, tunamsaundisha tu. Bwana una nyota hivi na hivi nini, yani sio mjo nyingi sana, yani anaanziwa mbali. Na hapo chochote yani ninachomwambia lazima aitikie, maana kutoka na dawa tayari zishamkolea. Kwa yani hapo hawezi akaongea kitu na hawezi akapinga. Na umfuate tu mtu eti lele mama tu, unamwangalia ni sio kila mtu kwamba eti umfuate eti umwibie design kama hiyo. Sometimes unaweza kukuta changamoto.
Wengine ni wajanja.
Mwingine mjanja. Japokuwa unamuibia kindeki, yani unamuibia kimadawa, lakini wengine pia wanakupa wanasanuka wajanja.
Unamjuaje kama huyu mtu anaingilika huyu haingiliki?
Unamjua tu. Sometimes ndio kama hivyo, mtu kashuka zake kwenye kigari, mishangao mingi mjini, utawashangaa ngapi sasa? Ushaona? Kwa kwenye harakati kama hizo sisi tumejibana sehemu tunakupimia.
Naona mtu ashangaa shangaa kuja huyu.
Huyu bwana janjawidi huyu bwana wakuja mjini huyu. Kwa ndo kama vile kwa tunaenda na design kama zile.
Sawa sawa.
Kwa yani mipango ndo inasukika kama hivyo town. Unajua tena Mission Town.
Ya kweli.
Kwa mchongo ndo anaenda kama hivyo. Kwa bwana jamaa pale anaanziwa mbali, una nyota nini bwana, katika familia yenu ulikopo kichwa kikubwa sana, yani unaiongoza sana familia yenu. Hapo chochote tunachomwambia anasema yes, hamna anachosema no. Yani kila kitu au ni kina blue tick ya. Kwa ndo hivyo, sometime pale tunamsuka nini, tunakuwepo na mwenzetu pale, tunamwekea kama vile yani magonye, tunamwambia bwana nenda njia panda kaokote kitu fulani alafu rudi.
Ushaona eh? Kweli jamaa yetu anaenda mpaka njia panda, anaokota fungu la hela, anarudi nalo mpaka pale. Kwa hiyo yule boya lazima apagawe, kaenda hadi pale kaokota hela, na mimi ngoja nizidi kwenda.
Yani anaenda chambo ni wa mwenzenu, na anarudi na hela, na hela hizo ni za kwenu.
ni wa kwetu,
Kwa yule wa pili yeye
ikienda imeisha hiyo, akirudi amkuti mtu, kwa anasanuka pale pale, si tupo kwenye mitatu na mchora tu yule anagaragara analia.
Wakati huo sasa mshamuibia ama mmechukua vitu vyake yani?
Wakati huo tayari tushachukua vitu vyake,
endapo aende akachukua hiyo hela.
Akachukua hiyo hela, sisi atatukuta pale pale na asigeuke nyuma mpaka akishainama akiokota ndo ageuke nyuma. Kwa yani ni kipande kirefu kama ni miguu 20.
Kwa huko anakutana tu kweupe.
Kutokana na changanyikeni ya watu anaweza kajua wako hapa, wenge wenge analia basi tena mchongo anaenda kama hivi.
I see. Ni harakati nyingi ambazo mko mnazifanya.
Ni harakati nyingi sana. Sometimes
mtu gani nyingine ya wizi ambayo mko mkiifanya?
Bwana mimi kwa napiga wizi mwingine ndani ya magari.
Magari.
Maana mimi yani tuseme yani mimi wizi wangu nilikuwa napiga yani ule wa kiujanja ujanja. Yani mimi wizi wangu nilikuwa napiga kiujanja ujanja yani kindondokera ndondokera.